Na tathma na taratibu ya bunge yetu ya Embakasi chapter ni kwamba sisi tunaheshimiana na tunapendana. Tunaomba msamaha kwa wanabunge wenye watapata kama tumemaliza hii session, hatujafunga bunge, wanaweza kuja waendelee na bunge.
Na bunge.
Kitu ya kwanza ndugu yangu, karibu njoo blogger wang'ane. Kuja blogger, kuja.
Joy, Joy.
Bwana, karibu. Bunge power.
Power.
Embakasi chapter power.
Power.
Huyu kijana alinipigia juzi akiniambia anataka kujoin team ya blogging ya Daktari Raymond Omolo. Nikamwambia mimi siwezi kukuamini sababu watu wengi wanaletoka karibu na sisi na wanatamani watu. Bunge power.
Power.
Leo tumeenda mpaka huko Githurai, eneo yenye yako na ushawishi mkubwa, na tutarudi huko tena. Nia yetu ni nini kama wanabunge ya Embakasi chapter, na jinsi ambapo tunataka tushikane na ma students wa kila university, kila college Kenya yote. Aim yetu ya kwanza, we are supporting a bid for President William Ruto re-election 2027. Second thing, we as youth, our bid, our achievement, agenda, big agenda, aim. Our aim is to make sure William Ruto president 2027 and beyond. Ruto power.
Power.
Talking about development, today I want to speak in English. Sababu watu wamenibebanga tu mjinga mjinga.
Tell them.
Kama watu tell them, tell me,
Tell them.
Tell me, tell me,
I tell me. Oh, okay. I want to tell them.
Tell them.
Tell them.
First of all, due to public demand, sijasema naongea lakini kituona. Sahi running mate wa William Ruto must be Kindiki. Mpende msipende, we must support the people from the mountain. Sisi tunasema hivyo kwa nini? Wakati tuna support mlima, we don't want a nation that is divided into ethnic and tribalism communities.
Yes.
Wisdom, wisdom.
We want a country that is united.
Yes.
We want a country that everybody has its own value. We want a country whereby everybody akona freedom ya kuishi kama Mkenya. Hatutaki nchi yenye watu wanaishi wakijihurumia kukuwa Wakenya. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Ndio maana sisi tuna support Daktari William Ruto sababu 98.2.4 Ruto ame unite wa Kenya na Ruto ameshikanisha wa Kenya under a code of national unity. Tukiongea affordable housing, affordable housing sio ya Wajaluo, sio ya Wakikuyu, sio ya Wakisii, sio ya Mijikenda, sio ya Rendille, sio Masai, sio wanani. Affordable housing iko comprised of every Kenyan.
Yes.
Ya pili, wakati mnasema Daktari William Ruto hafanyi kazi, na ukweli tunaona Mau Rironi Summit saa hii inaendelea, iko under construction naendelea.
Road.
Natoka hapo saa hii.
Tukiona ma stadium Kenya hii, Ruto ametengeneza stadium mingi sana, kumaanisha Vision 2060 World Cup itakuwa inachezwa hapa Kenya.
Kabisa.
Bunge power.
Power.
Mimi nasema hivi nikimalizia, Daktari Oburu Odinga, najua bado hujazoeka na bado unaweza toka kitu pa.
Ndio hiyo. Ingie.
Saa hii mimi ninaomba Wajaluo wenye wako active kwa social media, wako active kwa maombi, Wako active kwa uchawi, wako active kwa urogi. Tafadhali tuombeni Daktari Oburu Odinga atafute msichana mdogo. Bunge power.
Power.
Abraham kama alikuwa mzee, Abraham kama alikuwa mzee, Abraham alikuwa mzee, alikuwa na 98 years.
Kama huyo mwenye msoma na yeye. Eh.
Alitafutiwa msichana mdogo mwenye alikuwa anampatia warm kwa mwili.
Kama huyo.
Niko hapo Buru.
Eh.
Ya nyamaza, yani hapo Oburu manake.
Kwani unataka kila mtu?
Unga inaenda unga.
Sasa mimi naomba Wajaluo wenzangu, manyine Oburu dhako akuwe na joto.
Tena.
Unajua Oburu Odinga akipata msichana mwenye ni under 18 anarudi under 14.
Si ndio?
Wanachangamsha damu, Oburu anakuwa mdogo. Ya mwisho nikimalizia,
Anarudi kijana. Anarudi kijana.
Alele mtoto.
ya nyamaza.
Eh.
Ya mwisho
Oburu atakuwa anampatia sola, msichana anampatia stima.
nilikuwa nataka kusema nini?
Mwambie hivyo. Oburu atakupatia msichana sola, msichana anampatia stima.
Na ngoma ile ajenda ya mwisho.
Msichana.